Kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa Katavi, tunatoa pole nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia tunatoa pole kwa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hussein Mwinyi, familia yote ikiongozwa na mke wa marehemu Mzee Mwinyi, watoto wote, wajukuu na familia yote kwa ujumla. Lakini pia pole nyingi sana kwa Watanzania wote kwa kuondokewa na Mheshimiwa aliyekuwa Rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mzee Ali Hassan Mwinyi. Poleni sana wote kwa msiba huu mkubwa ambao umelikumba taifa letu. Tutamkumbuka sana Mzee Ali Hassan Mwinyi wakati wa uongozi wake. Tunakumbuka uadilifu wake, uaminifu wake kwa taifa, uchapakazi wake, na hasa jambo kubwa sana ambalo halitafutika katika mioyo ya Watanzania ni swala la ukombozi wa kiuchumi wa nchi yetu. Tunakumbuka wakati alipoingia hali ya nchi ilikuwa sio nzuri kiuchumi, hali ya upatikanaji wa bidhaa muhimu pia kama vile mafuta kwa ajili ya nishati, bidhaa nyingine za madukani, vyakula na kadhalika. Hali ilikuwa ni mbaya, vitu hivyo vilikuwa havipatikani. Lakini mara baada ya kuingia madarakani aliweza kuendana na hali ya uchumi wa kidunia na akaweza kufanya mabadiliko ya haraka ambayo aliweza kusaidia nchi yetu nayo kuweza kuingia kwenye uchumi huria. Na kuanzia wakati huo nchi yetu imekuwa ni nchi ambayo ina utoshelevu mkubwa wa bidhaa mbalimbali ambazo ni bidhaa muhimu kwa mahitaji ya binadamu. Lakini na mageuzi mengine kama vile mageuzi ya kidemokrasia ya mfumo wa vyama vingi Tanzania yalianza katika kipindi chake. Na katika kipindi chote hicho, pamoja na kwamba kulikuwa na hali ngumu na mabadiliko pia ni jambo ambalo lingeweza likaleta taharuki kwa kutokuzoea kitu kile, lakini Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi alisimama imara, alikuwa na utulivu wa hali ya juu na aliweza kuyaongoza mageuzi hayo makubwa ya kisiasa na kiuchumi, na bado nchi ikaendelea kuwa na amani, usalama na utulivu. Kwa hayo tutamkumbuka sana, lakini yapo mambo mengi sana aliyoyafanya kwa maana ya nchi yetu ya Tanzania. Na kwa maana hiyo niwaombe wanakatavi wenzangu pamoja na Watanzania wote kwa ujumla, tuendelee kuenzi yale mazuri yote ambayo Mheshimiwa hayati Ali Hassan Mwinyi aliweza kuyafanya. Nayo ni uadilifu, uaminifu, uchapakazi na kuhakikisha tunaendelea kukuza uchumi ndani ya mkoa wetu wa Katavi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ampokee, amlaze mahali pema peponi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Amina.